Kwa majina naitwa Joachim Omari, mimi ni livestock officer Kaptama. Nataka nikuonyeshe mkulima jinsi ya kutengeneza beans, kubel beans, beans husks.
Mm.
Beans husks ziko na protein iko juu around 15%.
Mhm.
Iko confirmed na zinasaidia sana ng'ombe. Sana sana tutahimiza wakulima kutumia hii mbinu ya kutengeneza beans husks, kuweka bales kama venye tumeweka hizi zingine, lakini hawajui kuzihifadhi. Kwa hivyo mbinu moja ya kuhifadhi hizo beans husks ni kufunga katika bales. Sasa nataka kufunga hii bale. Kwanza unaweka kamba, unaweka kamba hapa ndani, kamba tunapimanisha kamba mzuri, alafu shaweka kamba, make sure kwamba kamba isi overlap, kwamba ukianza kubel kamba isibaki hapa ndani, na make sure hiyo nafasi yenye umewekea ni ya katikati. Hivyo ndio tunahakikisha kwamba hiyo bale imefungwa vizuri. Na kisha hizi zenye unafunga unafungia kando vizuri hivi, alafu unaziweka katikati. Na faster faster, sio kazi ngumu. Unaanza kutafuta husk yenye zimekauka, kama ulikuwa umetoa kwa store vizuri, unatoa maharagwe yote vizuri ikauka, unaanza kupanga step by step ndani hivi, unaweka step by step, moja kwa moja, alafu unakanyaga,
Na kumbe maharagwe nayo Kanapima tuna inaingia chonjo hivi.
unakanyaga, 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 kanyaga mzuri, unaweka, alafu unaweka ingine next layer, unaweka. Ni kazi rahisi, very simple, kazi rahisi sana. Mkulima tu yote nyumbani, msiharibu hizi husk za maharagwe. Ukishatoa maharagwe, ng'ombe anakula wakati wa kiangazi, na ng'ombe anakula yote, na iko na protein iko mzuri.
Eh, aki Tena ng'ombe inaipenda.
Sasa unaweka wakati kuna chakula mingi, saa hii iko mingi, hazikuli saa hii,
Shida hii kuna msimu inakuja.
inakula. Sasa tena unaweka, unakanyaga,
Hiyo ni kazi.
unakanyaga. Ni kazi rahisi yenye mama yote anaweza fanya.
Eh. Na nyinyi wenyewe muko hapa.
Sasa sisi hatujui maneno.
Hamjui.
Unakanyaga, unakanyaga
Umefunga na kamba. Kumbe mimi nikijua maneno naenda funga yangu.
vizuri,
Mm.
unaweka mzuri, unakanyaga mzuri, unakanyaga mzuri mpaka unamaanisha inakuwa compacted, ndio unyevu isiende ndani na baridi isipite, ili ifanye ilete protoxin ndani.
Mm. Mm.
Kwa hivyo compaction ndio inasaidia mzuri, kukanyaga vizuri. Alafu tunajaza jaza haraka haraka,
Kuna hiyo imebaki
jaza jaza haraka haraka, jaza haraka haraka
Na kumbe hii ndatafuta kamba nifunge ile yangu.
ndani, jaza jaza haraka haraka, jaza tena haraka haraka, tengeneza ya mwisho, tengeneza haraka haraka.
Mi kazi sijawahi pata na kazi. Lakini nyasi
Yote ni rahisi tu, kazi ni hii tu.
Unaweka kwa urefu unarudisha hivi na unakanyaga.
Unakanyaga vizuri, kanyaga mpaka inakuwa compacted tena, kanyaga tena, unakanyaga tena. Ukishaweka ijae full kulingana na uzito, uzito wake inaweza kuwa kilo 10 hadi kilo 12. Kwa kilo 10 hadi kilo 12 unakanyaga,
Mwenye alienda
unakanyaga. Kwa hivyo tukipanda maharagwe tunapanda kwa wingi. Maharagwe inatusaidia kwa kula, kwa protein kwa mwili yetu, na hizi husk zake zinatusaidia kwa kupata maziwa mingi. Kwa hivyo watu wanapanda maharagwe. Kila ukulima inaendana na ufugaji wa ng'ombe. Tunataka kutumie waste products kutoka kwa shamba ili ku minimize loss ama ku increase production na kusema kwamba cost of production irudi chini na produce maziwa as per liter. Ndio maana tunaingilia hata maneno ya husk za maharagwe. Kwa hivyo nimemaliza hii, Ni kufunga tu. Nataka kufunga. Na tumai umeona.
Mapanda sasa
Yeah.
Tukifunga peke yake.
kwako tutapata inawezekana.
Funga, unafunga. Namaliza hivi. Funga, furuta hii kamba hivi. Funga namna hii. Taa hii kamba hivi. Unafunga namna hii. Unakanyagia.
Wako asubuhi ameenda kwa shamba amerudi tumeongea wako tu
Yeah.
Mkubwa, habari?
Mzuri sana Lona. Nimekuona.
Nami nimewaona.
Okay. Mimi nimekuona tu peke yako. Wewe umetuona?
Wewe umeniona tu?
Eh.
Yaani huoni kama mtoto wenu?
Hao wengine tuko tushaona.
Asante.
Hivi na unafunga.
Yaani unajua namba yangu ile ya
Hii kazi ya nyumbani yenye wamama wataki. Kazi rahisi sana. Eh?
Wanaogopa kazi na wanapenda maziwa.
Eh, na unapenda maziwa.
Mm.
Nasema watu wanaenda kutafuta kazi. Ukimaliza unaibalance. Hii side nyingine pia ifinyike mzuri. Unaweza kama hii kamba imekuja kando sana. Jaribu kuibalance ili ifunge katikati ishikamane vizuri. Unaona hiyo compression haikuwa mzuri. But all in all, hiyo imetoka kama bell.
Mm.
Kwa hivyo hizi ukistore inakuwa ni kazi nini?
Mm.
Kazi rahisi kustore. Unatoa hii
sasa.
hivi. Haya, sema kuongeza maziwa.
Ndio hiyo maana yake.
Nimemaliza. Funga.